Naam, mtazamaji wa PeNA TV, tumefika maeneo ya Kangagani na bila shaka hili ni jimbo la Kojani. Juzi baada ya kutokea sintofahamu na Hamad Masoud kuachia ngazi ya mjumbe wa kamati chama cha ACT Wazalendo, lakini pia kuondoka moja kwa moja kwenye chama cha ACT Wazalendo, kuna neno alilizungumza kwamba yeye atakapoondoka kuna watu nyuma pia watamfata. Je, ni kweli? Na moja kati ya majimbo ambayo ameagusia ni majimbo ya kisiwani Pemba, lakini leo tupo hapa Kangagani. Je, ni kweli wananchi wa huku kisiwani Pemba wamemfuata Hamad Masoud baada ya kujiengua kwenye chama cha ACT Wazalendo? Naomba nizungumze nao wananchi kutoka hapa Kangagani. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bila shaka wanaotutazama kupitia PeNA TV wana shauku ya kukujua wewe ni nani na ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni Nasro Kasim Juma na ni mzaliwa wa Kangagani.
Ni mzaliwa wa Kangagani. Bila shaka unamfahamu vizuri sana Hamad Masoud.
Namfahamu sana, karibu miaka 35 ya siasa.
Hamad Masoud amekuwa ni mtu ambaye alijengeka katika masuala ya siasa na akapewa dhamana na serikali kuwa waziri wa miundombinu, lakini pia aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Ole. Mlikuwa na matumaini makubwa sana wananchi wa kisiwa hiki, kwa sababu mumeona kwamba kwenye ACT Wazalendo, kwenye kamati kuna mtu ambaye anaunga mkono siasa, lakini pia suala zima la umoja na mshikamano. Leo hii Hamadi hayupo. Hii kitaswira kisiwani Pemba, mumelipokeaje hili swala?
Tumelipokea si vibaya sana, lakini kwa mtu mmoja tu kuwa asiwepo, watu tunaenda na shughuli zetu, hakuna tatizo.
Kwa hiyo kuondoka kwake Hamad Masoud hakuna shida yoyote?
Hakuna shida hata moja, tuko vizuri, tuko pale pale wala hatuyumbi.
Baada ya kuondoka mumehisi ni mtu wa aina gani?
Baada ya kuondoka tumehisi kachukua nafasi yake kidemokrasia.
Ana uhuru manake.
Ana uhuru wa kufanya alivyofanya.
Sasa hii kauli ya kusema kwamba wanachama wa ACT Wazalendo ni wachache sana, bali walio wengi ni mashabiki, ili kwako kama mwananchi unaona ni la ukweli?
Si la ukweli hata kidogo. Walomfuata ni wachache sana sana sana. Manake hapa Hamadi ni mzaliwa wa Kangagani. Lakini hadi tufikia leo tuna wapiga kura 700 wa chama chetu ACT Wazalendo. Waliomfuata ni watu 40 hawazidi. Watu 660 bado tuko na msimamo wa ACT Wazalendo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, hayo uliopata kwa mwananchi huyu yanaashiria kwamba bado kisiwani Pemba watu wako na ACT Wazalendo. Umeelezwa kwamba Hamad Masoud hapa ndipo nyumbani Kangagani, lakini kumbe alichokizungumza kinaashiria kwamba bado ana imani zake ambazo zinamtuma kuzungumza. Lakini huyu ni mwananchi mmoja, tumtafute mwingine pia, kwa sababu hii ni safari ya kukusanya maoni, kujua je, huku Pemba ACT Wazalendo bado ipo ama ni maneno tu ya watu kwamba ACT Wazalendo imeondoka. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na jina lako unaitwaje?
Ali Kasim Juma, natoka Kangagani, mzaliwa hapa hapa kijiji cha Kangagani.
Leo wanakuja viongozi wa ACT Wazalendo na ni katika jimbo la Kojani, mtaani Kangagani. Ujio wa viongozi hawa wa ACT Wazalendo bila shaka unaashiria kwamba ACT Wazalendo bado ipo na inaendelea kuaminiwa hapa Kangagani, sio?
ACT Wazalendo bado ipo na ni ile ile, na mpaka sasa hivi bado tanga halijashushwa, isipokuwa tuko kwenye safari.
Maana safari inaendelea.
Safari inaendelea.
Kuondoka kwa Hamad Masoud, na Hamad Masoud akiwa ni miongoni mwa watu ambao mnajua vizuri na ni mzaliwa pia wa maeneo haya. Kuondoka kwake kitaswira kwenye siasa hii imekukupa mshtuko wa aina yote?
Mimi kwa kusema kweli nazielewa vizuri siasa za Zanzibar na si kiongozi wa mwanzo kuyafanya kama haya. Kwa maana Maalim Muhammad kuondoka kwake bado haijasababisha kwamba chama kisiendelee. Chama kipo pale pale na ACT ni wale wale na wapiga kura wa ACT ni wale wale, wala hajayumba mtu hata mmoja.
Ni kauli yako ambayo unaizungumza ni wale wale. Je, unaona kweli kabisa kwamba watu hawajatafarukiana, manake umoja bado upo?
Bado watu hawajatafakirikiana hata mmoja, na mpaka sasa hivi kabisa watu wamezidi hamasa ya kauli ya Maalim Seif kipenzi wetu hayati Maalim Seif alipotuambia, alipotuweka ndipo tutakapokuwepo, kwa maana bado safari inaendelea.
Hatuwezi tukashuka mkondo wa Nungwi wakati tunaendelea na safari.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na basi mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wananchi kutoka hapa Kangagani, ikiwa leo hii kuna ufunguzi wa tawi na ni tawi la chama cha ACT Wazalendo. Mdogo mdogo safari hii tunakwenda nayo PeNA TV, na bado wananchi tunawahitaji kupata maoni yao. Niko na mzee wangu pia hapa, ana shauku naye ya kutaka kuzungumza. Anasema, shehe, umekuja, lakini kwa hakika nami nina lolote jambo la kuzungumza. Ulimwengu unione na uamini kile ambacho tunakizungumza mitaani. Naam, salamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Naam, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Bakari Kombo Mpondewa maarufu Mpondewa.
Mzee Mpondewa. Maalim Seif ameondoka na tunakwenda kuadhimisha mwaka mmoja baada ya kufariki. Maalim Seif ametuachia akiba ya umoja na mshikamano. Maalim Seif amesema ukiachilia ile siasa ya kwamba imetuunganisha ACT, bali Zanzibar tuna uhalisia na uasili wetu wa kupendana. Hamad Masoud ameondoka chama cha ACT Wazalendo na ni mtu ambaye amezaliwa maeneo haya huku. Kuondoka kwake, unadhani kwamba moja kwa moja toka awali hakuamini haya maneno ama amesahau tu kwa sababu ni siasa? Manake kuondoka kwake ameondoka kwenye ile kauli ya umoja na mshikamano.
Mpaka sasa hivi Hamad Masoud ni mzaliwa hapa Kangagani na amejiondosha yeye mwenyewe Kwenye chama kwa mataka yeye mwenyewe.
Kwenye chama.
Kwa hivyo chama hakiwezi kurudi nyuma kwa kumfuata yeye. Baada kwa imara hapa.
Baada ya kuondoka sasa, nyinyi watu wa Kangagani, ikiwa ni ndugu yenu kidamu yule, mlijisikiaje?
Tulimsikia bila kawaida tu kwa kiongozi kuondoka katika chama chingine na sisi tuko hapa hapa ACT Wazalendo.
Wito wako sasa ni upi kwa viongozi lakini pia wananchi wa ACT Wazalendo?
Mimi naomba tuimarishane chama chetu cha ACT Wazalendo. Tanga liko pale pale, tuendelee mbele, mbele kwa mbele.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, asante sana mtazamaji wa PeNA TV, na tunaendelea kuzungumza pia na wananchi mbalimbali, na hii safari ni kubwa sana na wana hamu kubwa sana ya kuweza kuzungumza na sisi. Na sisi basi wakati tumekuja kufuata wao, hatuna budi kuwasikiliza kile ambacho wanacho. Yani sasa naambiwa kuna maskani inaitwa Coast Killer. Hapa pia kuna wauaji ambao bila shaka wana madongo ambao wanataka kulenga sehemu na kuua wale ambao wanastahili kuuliwa. Je, atauliwa nani? Tuwasikilize. Habari yako bwana?
Habari safi tu, mambo vipi?
Nashukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Ali Rashidi Ali maarufu mzee wa wazee kutoka Kangagani Pemba mzima hapa.
Ndevu zako zinauashiria uweupe, lakini naona watu ambao wamekuzidi na ndevu nyeupe. Uzee huu umeuzaa wapi?
Yaani hilo jina ukilipata kwanza ni historia, kwa sababu hili jina latoka miongoni mwa familia yangu. Babu yangu akiitwa mzee, babangu akiitwa mzee, na mimi hili jina baada ya kuondoka baba nikairisi mwenyewe mzee wa wazee.
Unabashasha sana, na bila shaka uwepo wa viongozi wa ACT Wazalendo unakuonyesha kwamba bado chama kipo.
Yaani hichi chama ndio mwanzo kinazaliwa sasa. Wewe usihadaike na watu watatu, wanne, watano kusikia tumerudisha kadi, tumefanya hivi, wote kesho wanarudi kwenye chama hao.
Wewe kama mwananchi unaposikia kiongozi ameondoka kwenye chama na kwenda sehemu nyingine, kitaswira wewe inakujia picha gani?
Kwanza nikwambie ni maumivu makubwa tunayopata kwenye chama, kwa sababu hakuna jambo zito kuondokewa ni mtu ambaye kwamba ni kigogo ndani ya nyumba. Na yule alikuwa ni kigogo kwenye chama, lakini kuna mambo tu kidogo ambayo kwamba hayakumridhisha kichama, ameamua kutoka. Sasa tuache sisi tuliopo tuimarishe chama.
Anasema kwamba ameondoka na ameondoka na watu wake. Majimbo haya ambayo yanaunganisha mkoa huu, kuna jimbo la Ole, kuna jimbo hili la Kojani. Hapa ni Kangagani na ni sehemu ambayo amezaliwa Hamad Masoud. Alisema anaondoka, lakini anaondoka na watu wake. Ni kweli?
Kama anaondoka na watu wake, ulikuwa muulize watu wake wapi? Kwa sababu watu wake wanaompigia kura ni watu wa jimbo la Ole. Sasa watu wa jimbo letu sisi hawampigii kura.
Yani maana yake watu wake wale ambao walikuwa wanamuunga mkono Zanzibar nzima.
Ni wachache tu, ni familia yake tu walotoka.
Una yapi ya kuzungumza na viongozi sasa, kwa sababu tunaona leo viongozi hapa wapo na bila shaka kuna kero mbalimbali ambazo zinawakumba wananchi kisiwani Pemba?
Kwanza mimi nikwambie tu, nishukuru uongozi kufika kwetu Kangagani, ambapo kwamba wengi sana uongozi huu hatujabahatika kuuona kutoka aondoke Maalim Seif Sharif Hamad. Sisi tunalowaomba waimarishe chama na wawe mguu mbele mguu nyuma. Lengo ni mamlaka kamili, lengo sima kufuatia mtu maslahi yake mwenyewe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, bado tunazungumza na wananchi mbalimbali kutoka hapa Kangagani, nao wana mengi ya kuzungumza. Kitu kizuri ambacho nimekipenda ni mada tu kuambiwa kwamba Hamad Masoud hapa ndipo alipozaliwa, lakini tunakaa tunajiuliza, watu wanamgusia sana Hamad Masoud kwamba ni mtu ambaye ameondoka Yeye peke yake. Ilikuwa tunajiuliza sana ile swali kama wanahabari, lakini pia tukataka kujua kutoka kwa wananchi. Na leo pia hapa Kangagani kuna mkutano wa ACT Wazalendo, viongozi wanakuja kufungua tawi maeneo haya. Je, uwepo wa viongozi hawa katika eneo hili unaleta picha gani kwa wananchi na wanachama wa ACT Wazalendo maeneo haya ya Kangagani? Lakini kama ilivyo kawaida, tumesema tunatanguliza kwanza kuondoka kwa Hamad Masoud kwenye chama cha ACT Wazalendo. Wakazi wa Kangagani wamelipokeaje hili swala? Baba, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Naam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salimu Khamis Omar.
Mzee Salim, wewe kwenye chama cha ACT Wazalendo bila shaka ni mtu ambaye una mapenzi makubwa sana na hutaki kuona kwamba kuna mfarakano. Kuondoka kwa Hamadi, umejisikiaje?
Mimi kuondoka kwa Hamadi najisikia faraja sana, kwa sababu kiongozi wetu mkuu ambaye kuwa ni marehemu Maalim Seif Sharifu Hamadi alisema hatuwezi kufika safari yetu hii kama wanafiki hawajamaliza. Sasa kuondoka kwa Hamadi ni wale kundi la wanafiki. Kwa hivyo mimi kuondoka nimepata faraja kubwa, na wala chama hakijapata mtikisiko kwa kutoka yeye tu.
2010, baada ya serikali ya Umoja wa Kitaifa, Hamad Masoud alikuwa waziri wa miundombinu, na kama una kumbukumbu nzuri, kipindi ambako tunapata msiba wa meli ya MV Spice, yeye ndo alikuwa waziri mwenye dhamana ya miundombinu. Alijiuzulu. Baadaye mwaka 2019 chama cha Wananchi CUF kiliondoka katika viongozi wengi waliondoka kwenye chama cha Wananchi CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Bado Hamad Masoud akafuata mrengo kwenye chama cha ACT Wazalendo na kumaanisha kwamba wao wako wamoja. Lakini Hamad Masoud juzi baada ya kuondoka kwenye chama cha ACT Wazalendo alimzungumza sana makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud ambaye yeye ni makamu mwenyekiti, lakini alimzungumzia Mheshimiwa Juma Duni Haji kwamba kuna vitu kama havielewi. Aligusia mwaka 2001 baada ya kutokea machafuko kisiasa kisiwani Pemba. Baadhi waliuawa, baadhi waliachwa mayatima, baadhi waliachwa vizuka na baadhi yao kuachwa pasipokuwa na mali na wengine vilema. Lakini kama hiyo haitoshi, kauli nzito ambayo alizungumza ni kwamba leo hii ametokezea mtu amekuja kupewa tu, Kipemba mnasema ameokota mdu bandani. Kauli kama hii manake inakwenda kuashiria kwamba hakuridhishwa na uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud. Kwa kauli hii ambayo ameizungumza hapa katika hotuba yake ya juzi Mheshimiwa Hamad Masoud, wewe kama mzee na ni mtu ambaye una hekima, unaionaje kauli kama hii kisiasa?
Kauli hii kisiasa ni kauli ambayo kuwa mwenzetu kidogo umimi ubinafsi umemtawala, lakini kupata Othman Masoud hii nafasi ilikwenda pahala mwafaka, ndipo na ndiye ambaye kuwa yeye anaweza kulivusha jahazi hili. Mwalimu Hamadi ni mtu ambaye kuwa katawaliwa na ubinafsi tu, hawezi kutupeleka popote, na ndio maana leo ameachia ngazi kwa sababu ya kwamba amekosa maslahi yake. Yeye ni mtu wa maslahi yake binafsi.
Wewe unataka kuniambia kwamba anapomzungumzia Othman Masoud hivi na anapomzungumzia mwenyekiti, kwa sababu alizungumza pia kwamba nafasi ya makamu mwenyekiti inakufanya pia uhudhurie vikao vyote kichama. Leo hii alikuwa makamu mwenyekiti Juma Duni Haji. Leo hii kwa nini akaitaka nafasi ya mwenyekiti? Kuna maana ya kwamba hilo nalolizungumza la ubinafsi ndilo ambalo analo.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza makamu mwenyekiti Juma Duni Haji kwamba na yeye nafasi imekwenda pahala ndipo mwafaka, kwa sababu chama kwanza kina ule Unguja na Upemba, lakini kama angepewa Mwalimu Hamadi chama chetu kilikuwa kibaya, kina sura mbaya,
Kwa maana kama kungelikuwa na kama kitu ubaguzi.
kina kitu ubaguzi. Lakini sasa kupewa Juma Haji Duni, chama chetu kina muundo mzuri, kimejengeka na watu wana matumaini mazuri.
Asante sana.
Asante.
Naam, tunakwenda kukamilisha na mwananchi mmoja hapa aweze kutuelezea naye ana yepi ya kuzungumza. Hii ni maskani bwana, kwa mujibu wa maelezo ni maskani ya bila shaka wauaji. Kuna neno killers hapa na bado niko nao vijana. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali vipi?
Tunashukuru sana. Kwa majina
Naitwa Khelef Haji Shehe nikiwa maeneo ya Kangagani hapa.
Mwalimu Khelef, kwanza Unaizungumziaje taswira ya Kangagani katika chama cha ACT Wazalendo? Manake picha halisi na picha ya wananchi wa Kangagani leo hii ikoje wakati huu tukishuhudia ufunguzi wa tawi la ACT Wazalendo?
Kwa kweli picha hasa Kangagani sasa hivi iko vizuri na watu wako shwari, hawajatetereka wala hawajababaika kwa chochote kile. Watu wako imara na wamesimama imara. Sisi lengo letu ni kwenda mbele, si kurudishwa nyuma.
Tarehe 17 ya mwezi wa pili kwa maana ya mwaka huu itakuwa ni tarehe ambayo itavuta kumbukumbu kwa wananchi wa Zanzibar na hususan ACT Wazalendo ambao wameondokewa na makamu wa kwanza wa rais, lakini pia aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa ama marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa mwaka huu mmoja umeionaje serikali ya umoja wa kitaifa ambako rais ni chama tawala lakini makamu wake wa kwanza ni ACT Wazalendo? Mwenendo wa serikali lakini pia maendeleo ya Zanzibar kwa mwaka huu mmoja, je, wakazi wa Kangagani yamewafikia japo kwa uchache?
Kwa kweli kuhusu suala la kuondokewa kwa Maalim Seif, kwanza ni pigo kwa Wapemba hasa Wazanzibari kwa ujumla, kutokana na kuwa ile ilikuwa ni nguzo yetu muhimu ambayo tunaitegemea kufikia mafanikio ya maendeleo. Lakini kuondoka kwake ni pigo na ni pengo, na ndio ukaona haya unayoyaona leo, mitafaruku, unaona watu walio na maslahi yao binafsi wanaondoka katika chama, ni kutokuwa na yule mzee alivyokuwa na hikma, ameondoka naye vile vile. Na vile vile kutokana na hali ya maisha kwa kweli sasa hivi ni mzito. Tangu uongozi umeingia sasa hivi kidogo maisha yamekuwa ni ghali kidogo, hakujakaa sawa. Sasa hatujui kama ni hali halisi ya maisha ndio watu ndio kwanza wanaende, serikali ndio inaanza sasa michakato yake, lakini kwa kweli maisha ni magumu.
Kuna utofauti wowote kabla ya serikali hii ya umoja wa kitaifa? Kwa sababu tukumbuke mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 haikuwepo serikali ya umoja wa kitaifa, bali serikali hii imerejea 2020 kutoka miaka ile mitano 2015 mpaka 2020, lakini kutoka 2020 mpaka sasa 2022 umeona utofauti wowote?
Tofauti ipo kubwa sana, kutokana na kuwa sasa hivi tunashukuru Mungu, ile kunyanyaswa, kupigwa pigwa, kuonewa onewa kiasi fulani imeondoka. Ni tofauti na miaka ile ya nyuma, mtu anafanyiwa mambo leo nataka hata kile kitambulisho Umzanzibari mtu na nini, sheha anakwambia hakujui. Lakini sasa hivi kidogo mambo hayo kidogo yameondoka ondoka, alhamdulillah tunashukuru mambo yanaenda enda vizuri.
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa. Maalim alikuwa na utamaduni anapofika sehemu, hata kama kaenda kuangalia wagonjwa ama kumwangalia mgonjwa, basi japo kidogo atachukua muda kuzungumza na wananchi ili aweze kufahamu kero zake. Leo tumezungumza na wakazi kisiwani Pemba, na wewe ikiwa ni miongoni mwa wakazi wa kisiwa cha Pemba. Hamadi naam, kumradhi, nani Othman Masoud ni makamu wa kwanza wa rais ambaye kabeba kijiti cha Maalim Seif. Je, anayafanya haya ambayo Maalim alikuwa akiyafanya kwa mwaka huu ambao yeye ametimiza kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kama makamu wa kwanza?
Yaani huyu tunasema kama si Maalim Seif wa nini, basi yeye ni mrithi wake, kutokana na vile anavyopigania haki ya Wazanzibari, basi yeye yuko mstari wa mbele, kutokana na kuwa yeye haangalii kama huyu ni nani, huyu ni nani, anachoangalia vipi Wazanzibari wanatakiwa waishi na vipi watu waende wasonge mbele na vipi anavyoikomboa Zanzibar kwa mambo mengi, kwa sababu kuna mifano hata chaguzi zilizopita, kuna uchaguzi uliofanyika Konde ulikuwa tayari wapinzani wameshachukuliwa lile jimbo, lakini akusimama kwake imara na kujiamini kwake kulifuatilia lile swala, tumefanya wapinzani wamelipata jimbo.
Una wito sawa gani sasa kwa wananchi wenzako ambao ni wa chama cha ACT Wazalendo?
Kwa wananchi wenzangu nawasihi sana, tusikubali kuyumbishwa, tusikubali kubabaishwa. Sisi ni wamoja na tutabakia kuendelea kuwa wamoja. Lengo letu ni kusimamia maslahi ya Zanzibar ili iwe na mamlaka yake kamili. Hilo ndo lengo la Wazanzibari. Kwa hiyo sisi hakuna mtu yote au vibaraka wanaoletwa kuja kutuharibia malengo yetu. Sisi tunatakiwa tukae nao pembeni.
Nikushukuru sana.
Asante, tuko pamoja.
Namba si mtazamaji wa PeNA TV, bila shaka umefahamu mengi sana kutoka kwa wanakijiji cha Kangagani ambalo hili ni jimbo La Kojani. Huku Hamad Masoud amezaliwa, watu wanamfahamu vizuri, wamemzungumzia kiasi kwenye siasa, lakini neno zito ambalo amelizungumza wanasema hawamlaumu kwa sababu ni jambo la kidemokrasia. Hapa ni katika maskani ambayo tunasema wameita Coast Killer kama sikosei, lakini Coast Killer kilichoniangusha hapo ni kwamba hapana chupa ya kahawa, na katika maskani kama hizi lazima ukutane na chupa ya kahawa. Hii ni PeNA TV, mimi ni Salim Mubarak Muungwana. Usisahau kusubscribe, kushare, na comment kupitia hii Pena. Na kikubwa zaidi tunakusihi kukuambia kwamba sisi ni wewe na wewe ni sisi. Asante kwa kututazama.